Wakati huo Rais William Ruto ameendelea kukashifu maandamano ya upinzani akilaumu Azimio kwa kusababisha hasara kubwa humu nchini.
Na akizungumza kaunti ya Taita Taveta, Rais Ruto kwa mara nyingine tena ametetea polisi kufuatia shutuma za kutumia nguvu kupita kiasi kutawanya waandamanaji, akisema hataruhusu polisi kuvamiwa ilhali wana jukumu la kulinda maisha na mali ya Wakenya. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Rais William Ruto akiandamana na viongozi wengine wa Kenya Kwanza walihudhuria ibada ya shukrani katika eneo la Mwatunge, kaunti ya Taita Taveta. Hotuba ya rais pamoja na viongozi walioandamana naye ikilenga upinzani kuhusu maandamano yaliyokuwa yakiendelea, wakisema yamesababisha hasara na maafa.
Viongozi katika taifa letu la Kenya, please, hata na nyinyi, don't sabotage our country, don't sabotage Kenya, don't sabotage our economy.
Kwanza ni maandamano ambayo wao wanataka kushinikiza kwamba kuwe na serikali ya nusu mkate ambayo tumeona athari zake.
Viongozi wakionywa dhidi ya kuchochea Wakenya na kusababisha vita vya kijamii.
There are people who have now specialized in using their communities as a shield to buttress their evil desires and their greed. We should not allow that to happen.
Kama wewe unasikia kabisa ya kwamba mtu abebe mawe aende apigane, patia mawe mtoto yako kwanza na bibi yako.
Rais akishikilia kuwa huu ni wakati wa ujenzi wa taifa na kwamba hakuna nafasi ya migogoro ya kisiasa.
Fellow leaders, you cannot, whatever our differences, whatever the complaints we have, we cannot be part of a fire, of a violent culture. We cannot be part of anything that destroys property, life or business.
Nilikuwa sina mrengo, nilikuwa ni independent ya wakujaa, na maana ya wakujaa ni amani, upendo na maendeleo kwa wote. Lakini nafikiria kwa sasa hivi, Mheshimiwa Rais, mimi nafanya na kazi na wewe full full 100%.
Viongozi wengine wa Kenya Kwanza nao wakihudhuria ibada eneo bunge la Kipkelion Mashariki, wakimtaka rais kumshtaki Raila Odinga kwa uhaini, wakisema maandamano aliyoandaa ni njama ya kupindua serikali.
This maandamano is no longer about fighting for the cost of living. These are local terrorists that are being brewed by greedy politicians who are pushing their cause alone.
We defeated you at the ballot, we defeated you at Supreme Court. Accept that you have been defeated and we must move forward as a united country for the prosperity, because there is no other Kenya.
Upande wa Azimio umetangaza kuwa kutakuwa na maandamano Jumatano wiki ijayo, serikali nayo ikishikilia kuwa mikutano hiyo si halali na kwamba hayafai kuendelea. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.